Basi kwa mara nyingine tena, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya YouTube, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yetu, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini kwa ajili ya kupata video zetu ambazo tunaziweka katika chaneli hii mara kwa mara. Asante.
Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina.
Asubuhi ya leo naomba ufungue Biblia yako katika kitabu cha Yohana sura ya 14, na ninasoma mistari miwili, mstari ule wa 13 na mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunasoma somo hili linaitwa uweza wa jina la Yesu. Tumelianza siku ile ya Alhamisi, nikasema leo tutaendelea. Na mimi nataka niendelee kidogo juu ya uwezo wa jina la Yesu. Amen. Jina la ajabu sana. Kama tukielewa na tukajua kwamba tunapokea vipi uwezo huu, hakutakuwa na kitu kisichowezekana. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 14 ile nimesoma. Haya ni maneno yalisemwa na Yesu, lakini ni maneno magumu kwa sababu alitangulia kusema kwenye mstari ule ambao sikusoma wa nyuma, sababu nilisema nikisoma ule nikianza na ule watu watashtuka. Nikaona nianze na ambao watu wanaweza wakabebana nao kirahisi. Lakini ule mstari wa 12 unasema mambo magumu zaidi. Alikuwa anawaambia wale waliomwamini, anasema amin amin nawaambieni. Unajua ukisikia Yesu anasema amin amin, maana yake jambo hilo sio la kutiliwa shaka. Sawa? Au tafsiri yake ni kwamba anayesema sasa ni Mungu. Kwenye Agano la Kale walikuwa hawasemi amin amin. Huwezi kuikuta kwenye Agano la Kale. Walikuwa wanasema asema Bwana wa majeshi. Ndio walikuwa wanasema hivyo. Lakini sasa kwenye Agano Jipya Bwana wa majeshi mwenyewe akaja. Amen. Sasa yeye Bwana wa majeshi asemeje? Aseme Bwana wa majeshi? Hawezi kusema hivyo. Yeye anasema hivi, amin amin nawaambia. Amen. Sasa anasema hivi, amin amin nawaambia, yeye aniaminie mimi. Uko tayari? Kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Yesu anasema yeye atakayemwamini Bwana Yesu atafanya mambo ambayo hata Yesu mengine hakuyafanya. Anasema atafanya mambo makubwa hata kuliko haya. Hiyo ni Yesu anazungumza. Sasa mstari wa 13, wakati bado amepigwa na shoka, anasema atafanya mambo makubwa kuliko huyu ni nani? Yeye aniaminie. Aniaminie. Anayemwamini Yesu. Hivyo wanaomwamini Yesu wako miaka hii bado wako duniani. Amen. Kuna watu wanaomwamini Yesu duniani. Yaani Biblia inasema hawa wametengwa kufanya mambo Yesu aliyokuwa anayafanya na makubwa yake. Tunaona hapo, lazima usikilize vizuri. Ndio Yesu anakuja anasema, Sikiliza, siku hiyo ndio mstari wa 13 ndiye akaanza sasa pale. Anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Sasa unaona yale maneno kwa jina langu, kwa jina langu, mkiniomba, mkiniomba kwa jina langu. Nataka kuweka nguvu kidogo na mkazo hapa, tuzungumze mambo haya yanayoonyesha utendaji wa Bwana Yesu. Nilikuwa nikisoma katika Biblia ya TAB, nijaribu kutafsiri kwenye Biblia ya Amplified Version. Anasema mimi mwenyewe. Sasa ukisoma yale maneno kwenye kilugha chake cha asili Kiyunani, anasema mimi mwenyewe nitahakikisha lolote utakaloomba. Na angalia pale ule mstari hauzungumzi, una tofauti ya kuomba kama mtu anayehitaji kitu, lakini Waingereza wanatumia neno demand. Demand ni kitu cha kulazimisha, kudai. Amen. Yesu anasema nitahakikisha lolote unalodai katika jina langu. Na sasa neno linalotumika pale kueleza jina linamaanisha jina hili linawakilisha vyote nilivyo navyo mimi, yaani vyote alivyo navyo Yesu na vile alivyo, jina hili ndio linawakilisha vitu hivyo. Anasema ili Baba yangu atukuzwe na kuenziwa kwa njia ya Mwana. 14, ndiyo nitalifanya mimi mwenyewe, nitalifanya kama alipo nitalitengeneza. Yaani kwamba ukidai kitu ambacho hakipo, Yesu anasema ninajikomiti, nitasimamia hiyo madai, na hata hicho kitu kama hakipo, itabidi niende kiwandani nitengeneze hicho kitu kwa mara ya kwanza, ili utakaloagiza au utakalodai kwa jina langu liwezekane. Ukisoma katika muktadha huu unaona Yesu anajikomiti kwamba jina lake likitumiwa na watu wanaoamini, wakadai, wakaamuru, wakaagiza kitu, yeye Yesu anasema mimi ndiye nitakayefanya. Naona hapo mambo yanaweza kuwa rahisi. Kule alikuwa anasema tutafanya mambo yote aliyoyafanya yeye na makubwa yake, si ndio? Kumbe sio sisi tutakaoyafanya, ni yeye atafanya kama sisi tutayadai kwa jina lake. Sasa kama aliyoyafanya zamani yatamshinda leo? Na wewe jiulize, kama Yesu alikwisha yafanya, anasema nyie mtumie jina langu myadai, ndio wajibu wenu, mkubaliane kwamba mkitumia jina langu kuyadai yale mambo ni kama mnaniagiza, mnalazimisha mimi mwenyewe nayesimamia hilo jina niingie kazini, hata ikiwa lazima niyatengeneze kwa mara ya kwanza, ili Baba yangu aweze kutoka. Amen. Sasa kama aliwahi kuyafanya yatamshinda mara ya pili. Unaona hapo kazi inaanza kuwa nyepesi. Ugumu unaanza kuwa kwenye kuhamia kwenye kuamini kwamba hili jina linawakilisha vitu vyote alivyo navyo Bwana Yesu, kwamba hili jina ni kama kabox kamefunguliwa, vyote alivyo navyo Bwana Yesu akavimimina humo, na vyote alivyo navyo na yeye alivyo akamimina ndani ya hilo jina. Sasa anakupatia kwa box, anasema nenda nako, ukitaja hili jina mimi niko hapo. Kuna tofauti kidogo ya maombi ya aina hii na yale maombi ya kuomba mahitaji na vitu mbalimbali. Sawa, ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 14 ule mstari tuliosoma, anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Sasa maombi mengine, aina nyingine ya maombi tunaweza tukaona kwenye sura ya 16. Nataka nikuonyeshe tofauti ili unapotaka kutumia hili jina ulitumie vizuri, ulitumie sawasawa na maelekezo ya mwenyewe, ya mwenye jina. Huwezi kutunga tu mikakati yako ukasema litafanya. Mwenye jina ameshaliwekea miongozo. Sasa sura ya 16 mstari wa 23 anazungumzia kuomba. Sikiliza anavyosema. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote kwa neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Naweza ukaona kwenye mistari miwili kuna tofauti. Ya kwanza kwenye Yohana sura ya 14 mstari wa 14, 13 na 14 anazungumza kuomba kwa Yesu. Anasema mkiniomba lolote kwa jina langu. Yaani unamuomba yeye, anayeongea ni Yesu, si ndio? Lakini kwenye ile ya sura ya 16 anasema mkimwomba Baba. Hizo ni sala aina mbili tofauti. Wale ambao wamewahi kuandika barua wanaelewa. Barua unaweza ukaiandika nzuri tu, lakini ukikosea address. Niliwahi kusikia kisa si kizuri sana, yani si kisa cha kitakatifu, lakini mama mmoja mume wake akaenda kusoma Ulaya zamani zile. Sasa miaka ile ya zamani, mume akienda kusoma Ulaya ni dili kubwa sana. Sasa mume amekwenda kusoma Ulaya, akamwacha mke wake, wanawasiliana, mama anaendelea na kuangalia mambo yako nyumbani. Huku nyuma yule mama akakengeuka, akapenda mwanaume mwingine, wakaanza mahusiano mabaya. Baadaye yule mwanaume ambaye yuko naye sasa amebaki naye Tanzania, akawa amepata safari ya kikazi ya muda kidogo kwenda mkoa mwingine. Sasa yule mama siku moja akaandika barua. Akaandika barua hizi ngapi? Mbili. Moja inakwenda kwa mpenzi wake Hawara ambaye ameharibikiwa kuingia kwenye mahusiano naye, si ndio? Amefanya vibaya kabisa. Mke wa mtu kufanya urafiki na mwanaume mwingine sio sawa. Lakini akamwandikia barua kwa sababu alishampenda. Anamkumbusha jinsi walivyokuwa wanafanya, anamwambia bwana nakumisi, anamwambia sijui nini, anamwambia yule mwanaume akija kurudi, mimi sijui kama nitamzoea tena. Kwa kweli yani wewe umeanza kuniingiza mahali ambapo sijawahi kupita, sijui nini na nini. Akamwandikia, unajua barua za mapenzi, mimi sitaki kuyaeleza mengi. Nyie mnajua mambo hayo. Akaandika kama alivyoweza, akasema wako, akaweka na sahihi yake na ya mume wake. Sasa akaandika, oh, baba fulani tunaendelea vizuri, baba mkwe alikuwa anaumwa juzi, lakini sasa anaendelea vizuri. Si unajua watu wanavyoandikia waume zao siku hizi, hawasemi mambo mengi ya upendo. Na mimi sijui wakina mama mnisaidie, kwa nini wamama wakishaolewa hawataki tena kuingiza mambo ya mapenzi kwa waume zao? Mama Udodo, shida inakuwaga ni nini? Au wanataka muongee vya watoto, mtoto fulani alishinda mtihani, oh sijui mwingine ana mafua hayo. Barua hizi ungezisoma unaona kabisa zina maudhui mawili tofauti. Sasa zote zikawa tayari. Yule mama akaenda kunani, wakati wa kuziingiza kwenye bahasha akachanganya ile ya mume wake nayo kwenda Ulaya, ndiye akaingiza kwenye bahasha ya huyu anaye huyo nani awara yake, alafu ya awara ndio kumbe akaingiza kwenye bahasha ya kwenda Ulaya, akatuma kwenye posta. Sasa unaweza kufikiria kizaazaa kilichotokea. Nachotaka kusema address, haijalishi kwamba barua umeiandika vizuri, lakini address inaelekea wapi? Yesu anasema muombe kwangu, Yohana 14, si ndio? 16 anasema muombe kwa Baba. Address mbili tofauti. Kwa hiyo hapo ujue ni maombi gani yanaenda wapi. Mbili, hii anachozungumza kwenye kuomba, anasema agiza, demand. Aya Ni aina yale maombi ambayo Yesu alikuwa anasema, unasimama mbele ya mlima alafu unauambia mlima, toka wewe mlima. Siku hiyo wanafunzi walishangaa sana. Katika Marko 11, Petro eti anambreakia news Yesu. Anasema, Bwana, nimekuja kubreak news, ule mti ulioulaani jana ume. Yesu akasema, iweni na imani kama Mungu, imani ya kimungu. Mtu akiuambia mlima ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka, bali aamini katika moyo wake kwamba mambo aliyoyasema yametukia, itakuwa hivyo hivyo kama alivyosema. Ni aina ya maombi ya kuagiza. Yohana 16 ni maombi tunayoita maombi ya dua, maombi ya kusihi. Sawa, ni tofauti kama unakwenda kwa jirani, sawa, sio tamaduni bado ipo, zamani tulitumia tulipokuwa sekondari. Unaenda kuazima nguo. Zamani sisi tuliazimana nguo wakati wa disco. Kwa na yale mabugaru, mnayakumbuka yale mabugaru ya inchi huku chini ya kwa inchi 32, umeweka kiatu cha raizoni huko juu namna hii. Sasa zile bugaru sio kila mtu alikuwa nayo. Si shuleni kwetu walikuwa wanahesabiwa wenye buga. Kwa hiyo unakwenda kufanya booking mapema. Wakisema disco sasa Rugambwa mwisho wa mwezi, unaenda kuwahi kwa Bwana Rushamisa. Alikuwa mmoja namkumbuka, alikuwa anaitwa Rushamisa. Unaenda kwa Rushamisa, bwana uniazime buku. Sasa kwenda kuazima ni tofauti na unapokwenda kumtaka akurudishie buga yako. Kama wewe ndio mwenye ile bugaruu, ulikuwa umemwazima safari iliyopita, sasa unaitaka bugaruu yako, lugha ni tofauti, si ndio? Bwana, nataka ile suruali yangu, si ndio? Ndugu yangu, naomba unifadhili hii disco ijayo ya mwezi wa sita, ninaomba kwa kweli uniazime ile buga yangu. Ni mambo mawili tofauti, tunatumia lugha tofauti, si ndio? Sasa kuna maombi ya kuagiza na kuna maombi ya dua ambayo ni ya kusihi. Yesu kwenye 16 anazungumzia maombi ya kusihi. 14 anasema, Yesu anasema mimi ndio nawajibika na matokeo. Amen. Ukitumia mkondo wa maombi haya, Yesu anasema kama hicho kitu hakijawepo nitakitengeneza. Ninawajibika kuona kile kitakachotajwa kwa jina langu kimetokea. Huku anasema Baba atawapa. Hayo ni maombi ya haja, ni maombi ya dua. Una mahitaji yako, unaona unahitaji labda Mungu akupatie kitu fulani, unaenda kwa Baba, unaenda kwa unyenyekevu, unamsihi, na anasema Baba atawapa. Kwa nini? Mwae kujua kwa nini Baba anakupatia? Sio kwa sababu umekuwa muda mrefu kanisani, ili ufurahi basi. Yaani raha ya Baba wa mbinguni ni kuona watoto wanafurahi. Amen. Hakuna kitu kinaumiza kama kufika nyumbani ukakuta watoto hawachezi. Unauliza, wanasema wote wamelala. Mungu wangu, shida ni nini? Kwa hivyo ukifika ukasikia makopo yanalia kule, unasikia nini, unasikia wanacheza mdako, basi unajua mambo yanaendelea vizuri hapa nyumbani. Amen. Baba anataka watoto wafurahi, basi atawapa ili furaha yenu iwe timilifu. Yesu ndivyo anavyosema. Sasa haya ni maombi ya kusemea milima, maombi ya kusema na mlima, kuamuru. Ni maombi ya mamlaka. Unataka kubadilisha situation, mazingira yale unayabadilisha. Unataka kufuta historia na kuandika kitu kipya. Sasa ndio tofauti ya maombi haya. Lakini sasa angalia, tunarudi sasa katika matumizi ya jina la Yesu. Katika Waebrania sura ya kwanza mstari wa 3. Kama ningepata mtu mwenye mic akanisaidia kusoma hapo, ambaye anajua kusoma Kiswahili. Siku moja Osborne alikuwa anahubiri Uganda, na naambiwa ilikuwa mvua, kuna manyunyu. Jamaa mmoja akajitolea kumshikia mwavuli Osborne, T.L. Osborne. Kwa hiyo anamshikia mwavuli jamaa endelee kuchapa injili hata kama kuna mvua inanyesha.
Lakini unajua baada ya mahubiri yale, yule jamaa ndiye amekuja kuwa mwinjilisti mkubwa kule Uganda. Maana kukaa karibu na Osborne wakati anahubiri ni hatari. Ile radiation ya upako ikamvamia. Amen. Kwa hiyo unaona, ukiombwa kufanya kitu kanisani Jumapili, mkutano wote wamesikiliza, wewe huwezi kujua. Saa nyingine ndio Mungu anapita hapo hapo kumaliza mgogoro uliokuwa nao. Sasa soma,
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake,
subiri mpaka hapo. TAB anasema yeye ndiye pekee, yeye ndiye pekee ni kielelezo cha utukufu wa Mungu. Maana yake nuru halisi na mng'ao wa uungu.
akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi,
Anavishikilia na kuviweka vitu vyote vya ulimwengu kwa uwezo wa neno lake.
aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika, kwa kadiri jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao.
Anayo nafasi na cheo bora zaidi ya malaika, kwani lina utukufu, jina tukufu alilorithi lilivyo bora kuliko majina ya malaika. Yaani, kwa maneno marahisi anataka kusema hivi, Yesu ni special. Jesus is special. Kwamba yeye Yesu ndio kielelezo cha uungu. Kama hujawahi kujua Mungu anafanana namna gani, Mungu alitaka kutupatia show ya uungu duniani. Sawa? Maana watu wanajiuliza uungu unafananaje? Huyu Mungu huwa yukoje? Yuko vipi? Biblia inasema Yesu akaja atuonyeshe Mungu, yeye ni kielelezo cha uungu. Amen. Kwa namna ambayo wanadamu katika ulimwengu huu wangeweza kuona, amebeba mng'ao wa uungu. Sasa anasema kitu gani kinafanya huu uungu uweze kubebeka katika mazingira ya kibinadamu? Huyu anaonekana ni mtu, anaonekana ni mwanadamu, anawezaje sasa tena akabeba uungu? Biblia inasema alikabidhiwa jina lililobeba kila kitu cha uungu ambalo liko juu hata ya majina ya malaika wote. Amen. Sasa nasema jina hili ni bora zaidi, liko juu, lina ila cheo chake, cheo cha jina ambalo Yesu alikabidhiwa liko ni juu ya vyeo vya majina ya malaika. Na unaweza ukaona Yesu mwenyewe katika Yohana sura ya 5 mstari wa 43, naomba unisomee msomaji wangu.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala nyinyi hamnipokei.
Alikuja kwa jina la nani? Alikuja kwa jina la nani vile? Anayeongea ni nani hapa? Yesu anasema mimi nimekuja kwa jina la nani? La Baba yangu. Aha.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo.
Naona bwana. Yohana 17:12.
Nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wapo wa hao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
Asante. Huyo mwana upotevu achana naye. Nilitaka kuzungumza kile Yesu anasema, hawa watu niliwalinda kwa jina la nani? Kwa jina lako wewe ulinipa hilo jina, ndio nilikuja nalo. Biblia imesema jina hili alilopewa kwa urithi ni bora hata kuliko majina ya malaika, sio? Yesu mara nyingi tena na tena alikuwa anawaambia jamani, hata jina hili mimi ndio nilipewa kwa ajili ya hii mission ya huku duniani. Nilipokuwa nakuja ulimwenguni nilipewa zana, nimepewa hili jina na nimelitumia hata kuwalinda watu wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia yale maneno ya chapa. Nimeshakwambia hili jina linamwakilisha Yesu na yale yote aliyo nayo na alivyo, na yeye anasema ni jina la baba yake. Yohana 20:21.
Basi Yesu akawaambia tena, amin, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi.
Alitumwa namna gani Bwana Yesu katika ulimwengu huu? Alimpatia jina lake. Alisema nenda na jina langu. Ukienda na jina langu umebeba sifa zote za uungu. Wewe utakuwa ni chapa ya nafsi yangu, utakuwa ni mng'aro wa uungu duniani, kwa sababu nakupa hili jina, nenda nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Alipopewa lile jina alijua kwamba anachobeba ni uungu wenyewe. Na sasa lakini ukisoma katika Wafilipi sura ile ya pili, Wafilipi sura ya pili na ule mstari wa 9 anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu. Kumbe lile jina lilokirimiwa linalopita kila jina linaitwa nani? Yesu. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Jina lililo juu ya majina yote alikirimiwa. Anasema nimekuja na jina la baba yangu, ni jina la kukirimiwa. Waebrania anasema ni jina alilorithi. Huku anasema alikirimiwa kwa sababu alikuwa mtii na mnyenyekevu mbele za baba yake, na ule utii na unyenyekevu ukampatia sifa ya kulirithi hilo jina, jina ambalo liko juu ya kila jina. Vitu vyote vya mbinguni vinalipigia magoti, vyote. Naweza kufikiria vitu vyote vya mbinguni, nisitaki kwenda kwenye detail, lakini tungeanza kuainisha, unafikiri mbinguni kuna nini? Vyote vinapiga magoti kwa jina hili. Dunia nzima inapiga magoti kwa jina hili, na hata vitu vya kuzimu hakuna kitu kinaweza kujitutumua kwa jina hili, maana ni jina la Mungu mwenyewe, limebeba uungu, ni chapa ya nafsi ya Mungu na mng'aro wa uungu duniani. Haleluya! Marko 16, 16 na 17 na Yohana 1:12. Hayo tu. Marko 16, 16 na 17.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Aaminie na kubatizwa ataokoka. Waliookoka mko hapo? Anayemwamini Yesu akakubali kwenda naye moja kwa moja mpaka akasema niko tayari kubatizwa kwa jina la Yesu. Najua kubatizwa kwa jina la Yesu tafsiri yake ni kwamba umeamua awe mwalimu katika maisha yako, kwamba utajifunza maisha kutoka kwake. Kubatizwa maana yake umekubali awe mwalimu wako wa maisha, akufundishe namna ya kuishi na kutembea. Maana yake umekubali kuambatana naye kama kielelezo na mwalimu wako. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ishara hizi zinafuatana na wanaoamini. Yesu akasema zitawezekanaje? Jina langu, jina langu. Mnaelewa sasa anaposema kwa jina langu, maana yake anasema hivi, mkienda mkadai mambo hayo yatokee, mkiweka mikono juu ya wagonjwa, kama mgonjwa huyo anaumwa ugonjwa ambao haujatambulika kwenye vifaa vyote vya x-ray na mahali pengine, hakuna tiba ya aina hiyo iliyowahi kutokea tangu ulimwengu umekuwepo, nitatengeneza jawabu la huo ugonjwa kwa mara ya kwanza. Amen. Maana kuna magonjwa ambayo unakwambia hatujawahi kusikia historia ya ugonjwa huu kupona.
Ukishasikia mtu namna hiyo, mwambie njoo, njoo hapa. Petro akasema tutazame sisi, kuna kitu tumebeba kingine. Maana alikuwa anajua kwamba akitumia lile jina, hata kama mtu amepata matatizo yasiyokuwa na jawabu, Yesu anasimamia kutengeneza upya jawabu. Amen. Yesu anasema nenda mtumie jina langu, ishara hizo zitatokea. Yohana 1:12.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Nasikia watu wanaanza kuwa na sifa lini ili wafae kutumia jina la Yesu? Wanapompokea Yesu, si ndio? Waliompokea wamepewa leseni, wamepewa kibali, wamepewa uwezo kwa watoto wa Mungu. Nasema hao sasa wanaliamini, ndio wale waliaminio jina la mwana pekee wa Mungu. Sasa lazima tukwambie mambo haya, yaani mambo yanayoambatana na kuokoka ni kujua siri ya jina la Yesu, kwa sababu huwezi kuokoka ukaendelea mbele kama hujui siri ya jina la Yesu. Amen. Na mimi nimekupa hiyo siri sasa. Sawa wateule? Ndio nimemaliza hiyo. Tusimame. Heri ni jina